Mwanangu.
Umerudi.
Nimerudi mwanangu.
Haya, tupo.
Asante.
Ingia uwanjani vijana matambo ya kama kawa. Ya. Mzee.
Vipi mwanangu?
Salama baba, shamo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, habari za hapa nyumbani?
Njema, za huko toka.
Salama kabisa mzee, vipi? Kaa vizuri basi. Ah, umeshaanza.
Asante mwanangu.
Salama mzee.
Odi.
Sawa mzee.
Ugeni huo.
Karibu mdogo, vipi?
Safi.
Shwari.
Freshi.
Masiku.
Nzuri za hapa.
Karibu, tupo hapa hivi.
Ah, baba shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo za hapa.
Njema, za huko toka.
Nzuri tu.
Salama.
Ah, sister.
Karibu mwanangu, karibu.
Mambo vipi?
Salama, karibu.
Mambo.
Asante.
Fresh kwema.
Kwema.
Karibu tupo.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Toleo.
Jambo.
Toleo mwanike.
Karibu tupo, karibu.
Wabeja.
Karibu mwanangu, tupo.
Ah, asante. Naona umenyenyekea. Vipi hawa wanao walikuwa wanafanya nini hapa?
Ah, unajua tena mzee, umri umeshaenda mzee. Sasa unajua kabisa mambo kama hayo lazima yawepo tu. Mawazo mengi.
Na huyo sharobaro umetoka naye wapi?
Shalo.
Huyo mtu valia sijui ndio suruali, sijui manini hayo.
Ah, dada na umeshaanza sasa.
Yaani huyu kumbe yani ile viongeaongea vyake vile vya utoto bado tu.
Si utulize basi, labda ni mgeni tu.
Wapi tuseme ukweli?
Haya, subiri nikutambulishe dada yangu. Baba, na nyie ndugu zangu hapa kama nilivyowaambiaga, nikaleta mke wangu mtarajiwa ambaye sasa hivi ni mpenzi wangu ili mumuone, mumtambue.
Sawa sawa mwanangu.
Ndio huyo hapo anaitwa Odama. Ni mtoto wa yule mzee wa pale ambaye tulikuwa tunafuata maziwa, yule mzee Yobo.
Ah, kwa mzee Yobo yule. Namuelewa yule mzee Yobo. Si alifariki huyo mzee?
Hapo hapo ndio alifariki.
Sawa sawa.
Ndo hasa mwanae huyo hapo.
Sawa sawa.
Ndo mke. Mke atuvaa suruali si nyumbani. Talima siku hiyo ngoja aje aende shambani.
Lakini mwanangu, si unaelewa kabisa hata dada yako hapa mimi sijawahi kumruhusu kuvaa suruali. Au wewe unajichukulia masheria yapi hadi unaleta mwinga kuvalia suruali?
Baba, ni kitu ambacho nimemkuta nacho, kwa hiyo ni vigumu kumzoea sasa hivi na ingali bado sijamuoa kabisa kumweka ndani.
Ah, mdogo unazingua.
Sawa sawa.
Wewe unajua kabisa sheria za nyumbani zinatakiwa zinasemaje kabisa. Kwamba mzee uende uwezo kaenda kwa mzee umevaa suruali. Si hata wewe ungemshauri kabisa kwamba kwa mzee bana ni heshima heshima. Sasa wewe unamruhusu kabisa wakati unajua kabisa sisi hapa tukoje.
Samahani shemeji, mimi amenikuta hivi na siwezi nikabadilika.
Mwanangu, itakuwa ni ngumu sana wewe kumchukua huyu kwa sababu hawezi kubadilika
Naam baba.
Ana mashauzi.
kwa yaani mashauzi yake.
Ana kishimbi hapo.
Yuko hapa, yuko kwangu na bado anaongea yaani maneno ya kunikera mimi mzee. Wakati ninyi nimewalea kutoka mko watoto hadi leo hii imekuwa hadi wewe umeamua kwenda kumuoa huyu. Wewe ulinitii mimi, kwa nini yeye asikutii wewe? Au yani suruali anavaa huko makwao, akirudi hapa anavaa sketi kama kawaida kama dada yenu hapa.
Baba, baba samahani, amenioa kijana wenu, sijaolewa na nyinyi.
Ni kweli baba, yani mdogo kama huyu ndo mke ambaye umekuja kutuletea hapa nyumbani, yani nakwambia umefeli bro,
Hatumtaki.
Mwana.
umefeli.
Yaani rudi, rudi kabisa, naomba muondoke.
Yani wewe nakwambia umefeli. Mbavu tena mdogo, wewe hapo na mke wako huko.
Nendeni.
Kuja kuzingulia hapa hivi.
Mnakuwaje nyie? Muone.
Twende huko bana, acha.